Unajua kila mtu, kila msanii anakuwa na mtu ambaye anamuadmire. Meja Kunta ni katika wasanii ambao top 3 ya Wasingeli na wakubali. Meja Kunta anaweza kumpa namba 1 au namba 2. Kwa hiyo nimekuwa kama family sasa. So nikaona kwani sije kushow love kwake.
Okay, sawa. Bwana Juma, miwani machoni kwako huwa haikauki. Wai watu wanauliza Juma, kwa nini miwani machoni kwake haikauki?
Nimevua.
Okay, sawa, umevua, lakini ni kitu ambacho muda wote unakuwa nacho.
Ya, kwa sababu inanipa confidence ya kufanya kile ninachojisikia kufanya. Unajua ukivaa miwani, sisi wengine ambao tuna haiba. Huwezi kufanya jambo macho makavu. Hatunywi pombe, hatufanyi nini. Kwa hiyo lazima hii ndio pombe yetu. Tukitaka kuongea kama hivi, kufanya interview, tunajitunika kidogo, tunapata kuongea tuelewane.
Watu wengine labda ukisema haunywi pombe wala hutumii kilevi chochote, wanajiuliza Juma huwa anapata confidence kwa kupitia kitu gani sasa? Maana anakuwa na confidence kubwa sana. Nini ambacho kinamfanya Juma anaweza kuongea na kufanya yote haya?
Najiamini nilivyozaliwa na ndo nilivyo. Sisukumwi na pombe sijui ya kitu chochote. Yaani ndio nilivyozaliwa, niko hivi. Yeah.
Okay, sawa. Juma, tuzungumzie hichi ambacho Diamond anakifanya sasa hii. Tumeona Diamond anajaribu kuwasogeza watu karibia wote kuwa karibu yake, maana wanasema ni machawa. Na Juma, wewe ni miongoni mwa familia ya Wasafi. Hii kwako wewe ina tafsiri gani?
Diamond hasogezi mtu. Diamond akikuona kusogeza anakusogeza kwa njia ya kupa mafanikio. Diamond anaangalia pale ambapo wewe unahitaji. Diamond hamwambii mtu njoo ufanye kazi ya kumsema mtu vibaya. Diamond akikuona kwa kuita, upo naye ujue kuna mchongo anataka kukupatia. Yaani hapo kama vile mfano wakina Mwijaku, H Baba, wale waliitwa kwa sababu ya Wasafi Bet Mwanza. Baada ya hapo Diamond anakula kona na 18 zake. Kwa hiyo ukitaka kumsupport msupport, usipotaka pia hakulazimishi. Kwa hiyo anawaita watu kutokana na michongo ya pesa.
Kwa Mwijaku kazi yake iliishia Mwanza.
Yupo kwenye group, kwa hiyo ana mkataba Mwijaku. Kwa hiyo anaendelea kufanya Wasafi Bet. Na ndio maana alivyotoka kule, alivyorudi akaendelea na mitikasi zake za kumsema Diamond.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio riziki yake.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la unasema kuna Diamond haiti watu kwa ajili ya kuwasema watu. Unadhani kuna artist ambao wapo kwa ajili ya kuwatumia watu kusema watu?
Wapo na wengine wanalipwa. Mwijaku analipwa kabisa. Analipwa kabisa. Labda aogope sasa hivi, lakini Mwijaku analipwa. Kuna kipindi alikuwa amepiga simu, ameenda getini kwa msanii, amefungiwa geti, Mwijaku akarudi kwa hasira akasema nataka mshahara wangu wa mwisho wa mwezi. Wewe unafanya mchezo na kuongea kumwongelea mtu maisha yake, nataka mshahara wangu. Kwa hiyo ina maana ni vitu hivyo vipo. Wewe utaangalia utasema Diamond anantuma. Lakini inapokuja tatizo, Diamond anakuwa mstari wa kwanza. Mimi hapa anakuwa mstari wa kwanza kunisema, Juma, usifuatilie maisha ya watu, fanya umbea wako kwa staili nyingine, usimseme mtu vibaya. Wala usije ukamuongelea mama wa mzazi yoyote kwa sababu yule ni mama yako. Wala usije kumzungumzia mtoto wa msanii yoyote kwa sababu wewe mwenyewe pia una watoto. Ndio maana unaona kwenye peji yangu mimi namuongelea mtoto, nimeacha zile itikadi za kuwasema watu vibaya. Nikisema nimesema kwangu mimi, sijatumwa na mtu yote. Hivyo ndio inatakiwa.